Kumbe bado niko sawa. Governor, Deputy Governor Kingi, kweli Mungu si athumani. Tunsota sote kijiweni makande pale, tuangalia all sizes. Leo wewe kwa gavana, mimi mpaka nichekeshe watu ndo mpate riziki. Kuishi Mombasa yataka roho, alafu kuoa bibi wa kutoka Mombasa ndio yataka roho zaidi. Imagine yani bwana yuko nyumbani ametulia, alafu bibi waletwa na bonge ya gari, gari inakuja mpaka inamwangusha mpaka yuashuka. Thanks. Yuingia nyumbani mwenyewe kitaratibu. Bwana amuuliza, mke wangu, nani yule ankuleta? Ah, we nawe, kwa taarifa yako ni Uber ile. Wataka mpande tuktuk kila siku. Alafu Uswahilini ndo huwa kuna vituko kabisa, ni Uswahilini vituko havitaisha. Imagine kademu ka Nairobi kamekuja kenyewe, sijui ni intern ama nkuja sijui ni kijikazi tu kidogo, ankwenda Mshomoroni kule, ankwenda ankodisha nyumba ile zile za Uswahilini zenyewe zile. Amfika kule mwenyewe ankodishwa, alafu mwenyewe maskini hakubarikiwa, yake ni flat kama hii yangu. Yuko pale lakini mashallah ankaa wiki moja, viji boyfriend vyaja vikimsalimia, vyaja vikimsalimia. Kumbe hapo kando yake kuna jirani mwenye amebarikiwa mpaka akitembea utafikiri amevaa high heels. Mwenye akitembea ni akipita hapa mbele yenu mpaka muangalie kwa si ile VR mnafikiria, hii ni view at your own risk. Alafu sasa wiki mbili tu msichana watu jamani, ataja ka wiki mbili ashakwenda mtafutia leso. Mwenyewe anatoka kazini ankuja ankaa vizuri antulia. Yeye ndo amfunga lile leso sasa ndo yuapita nalo hakikishe huyu msichana wa Nairobi wamuona yani. Leso lenyewe limeandikwa wewe omba mvua, wenzako tuna El Nino. Mombasa tupo. Na bado huko kwa Uswahilini, yani imagine hao watu wa afya wankwenda huduma za afya, wankwenda pima watu ukimwi, wakatangaza kabisa tumekuja huu mtaa siku tatu, tupime watu jamani, wanawake njooni kwa wingi. Siku ya kwanza kaenda mtu mmoja, siku ya pili wakaenda watu wawili, na wakafika pale wakasema tuko tayari kupimwa. Siku ya tatu kaja kundi la kina mama wote wana leso gora moja, wanapita kusudi tu ili wale madaktari wawaone yani, halo na bado hey, twa Mombasa hii. Maleso huko nyuma yameandikwa kupimwa si kazi, kazi ni hapo kungoja majibu. Wanaume jamani, wanaume tujipigieni makofi. Tumekuja kwa wingi kweli leo. Tujipigieni makofi sana. Lakini wanaume tuache huu mchezo wa kuita wasichana wetu majina vitu bei rahisi. Ukiwa na huyo baby usimuite sweetie, honey, chocolate. Mwamuita vitu havifiki hata 100. Ukiwa naye hiyo mwangalie vizuri, mchekee, mwambie njoo gunia langu la sukari. Akienda kulala mwambie haya good night, bandari langu la unga ngano. Alafu kuna wanaume wengine, yani wanaume wengine huwa ni mang'ombe sana. Yaani juzi mimi nimekaa naangalia Kenya na Algeria. Nimekaa tu hapo na yeye amekaa hapa. Mara kidogo Algeria washatufunga. Yeye ndo ansimama, come on shit, goal! Yes! Yes! Alafu yakaa chini anauliza nchi gani mfunga? Kuna Wagiriama kweli hapo? Wagiriama wapo? Gavana najua wewe pia ni wa kwetu eh? High five kwa gavana ya juu kwa juu hiyo. Wazi. Unajua uzuri wetu sisi huwa tuko sharp. Tuko sharp sana sisi. Na kama uamini usiende mbali, nenda hapa Club Legend hapa. Mtwapa hapa. Utakuta Lingala. Ile Lingala sasa wataingia wenyewe, mic pale mwenyewe ajitayarisha vizuri. Je. Bakambo ya Zali binene binene. Leo watacheza rumba mpaka asubuhi. Alafu yasahau mic iko on.
Ye, batoto ba Kenya. Vidze katana zirekesha. Mombasa love you.